Mimi Doto Mashaka Biteko naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa madini, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wito wangu na nachowaomba sana Watanzania wajue, Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani ameonyesha dhahiri kwamba anatamani sekta ya madini ikuze uchumi wa nchi, na ametamani sana wachimbaji wadogo washiriki kwenye uchumi wa nchi. Natamani kuwaomba Watanzania wote waliomo kwenye sekta ya madini, maisha ya ujanja ujanja kwenye sekta hii yamepitwa na wakati, wafanye kwa uaminifu ili tuweze kukuza uchumi wetu. Tukifanya kwa uaminifu, faida tutaipata Watanzania wote. Mheshimiwa Rais ameonyesha njia, tumuunge mkono kwa kufanya hivyo. Na nataka niwatahadharishe wale wote wenye mipango wala wenye nia ya kufikiri kwamba wanaweza kutorosha madini kwenye nchi hii. Hiyo itakuwa zilipendwa. Sasa hivi tunakwenda kwa namna tofauti kabisa, namna ya kusimamiana vizuri. Namwomba Mungu atuongoze, namwomba Mungu atutangulie. Sisi hatuwezi peke yetu, lakini waombe Watanzania vile vile watunge mkono kama ambavyo wanatupa taarifa kwa watoroshaji wa madini nchini.
Alafu wengine nafikiri hawajui masharti na taratibu na kanuni ambazo wanapaswa kuzingatia, hizi ambazo nimesema hizi. Ndio maana kuna viapo hivi. Unajua wengine hawajui uzito wa kiapo. Anaapa, akitoka hapo anaanza kufanya vinginevyo kabisa. Tutazunguka, tutawaelimisha wale ambao kutoa siri za serikali ni kosa. Wale ambao watapatikana na makosa hayo watachukuliwa hatua stahiki.
Serikali imetoa bilioni 100 na milioni 500 kwa ajili ya hospitali za wilaya 67, lakini pia imeongeza watumishi na ujenzi wetu ule tunatumia force account. Kwa ndani ya miezi 6 tunategemea hospitali za wilaya zitakuwa zimesimama. Jukumu langu nikiwa Wizara ya Afya ni kuhakikisha kwamba vile yale majengo yanafuata taratibu, yawe standard, lakini pia yamalizike kwa wakati. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha anapata usajili, lakini pia kuhakikisha wanapatikana watumishi. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu ya kuyaratibu ili kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio tunayotarajia.
Niwaombe sana mlioapishwa pamoja na wale wengine watendaji, hebu kashughulikieni masuala ya kitaifa. Nchi yetu itafika, itafanikiwa tukijipanga vizuri. Msiogope kufanya maamuzi, na hakuna mtu atakaye kuhukumu kwa kufanya maamuzi. Nafuu ufanye maamuzi hata kama ni mabaya, lakini ufanye maamuzi, provided umefanya yale maamuzi kwa nia njema. Ukifanya kwa nia njema, Mungu atakusaidia. Kafanyeni ndugu zangu, nchi ni yetu wote. Mimi niko hapa temporary tu, lakini Tanzania ni lazima isimame. Haiwezi kawa dhahabu inaibiwa tu kila mahali, hakuna mtu wa kuchukua riski. Ni lazima tuamue. Mheshimiwa Gavana, lazima hili mkalifanyie kazi. Kama tutakuwa na dhahabu nyingi hata kwenye benki kuu pale tumeiweka, ni vizuri. Zipo nchi nyingi sasa hivi zinaweka dhahabu, zipo nyingi, kwa sababu hata shilingi ikiyumba au nini, dhahabu itaistabilize. Na dhahabu sisi hatununui, tunachimba hapa hapa. Tuitumie hii nafasi. Niwaombe watendaji kwenye mawizara, msizichukue wizara kama mali zenu, msichukue wizara kama mali za Watanzania. Kwamba mna majukumu ya kwenda kufanya kazi. Na ndio maana nimeona pia tuna mapungufu makubwa katika balozi zetu. Kila siku tumekuwa tukizungumza, tukizungumza, tukaona tuanze sasa ku strengthen balozi zetu. Na ndio maana nikamchukua katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Ninafahamu mna watendaji wazuri sana, lakini hili swala la dhahabu angalau likaondoke hii aibu ya nchi yetu.
Mkaanzishe mineral centers, BOT mtengeneze utaratibu wa kuanza kuzinunua hizi, mjipange kwa utaratibu mzuri, ziwe wanauza, lakini wanaouza nje angalau wawe wanakuwa recorded, wanajua wanachangia kiasi gani. Na hizo juhudi ambazo jeshi la polisi mmeanza kuzichukua, endeleeni hivyo hivyo, mkasimamie mahali pote ambapo dhahabu inatoroshwa kama mlivyosimamia Mwanza. Najua kuna nyingine tena ilikuwa imetoroshwa kilo fulani mahali fulani, kesi iko mahali fulani. Tukizuia haya mapato yetu, mbao zetu zisitoroshwe, dhahabu zetu zisitoroshwe, Tanzanite yetu isitoroshwe. Nchi yetu hii ni tajiri